Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
Maneno hayo yanapatikana katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa utume kwa ndugu zetu wa shirika la Africa Inland Mission AIM. Shirika la AIM Africa Inland Mission lilianzishwa huko nchini Ujerumani kunako karne ya 18 na 19 likiwa limejitwisha mzigo wa kuifikisha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika bara la Afrika. Na ndipo wamisionari wa Africa Inland Mission wakaingia katika bara la Afrika kuanzisha makanisa yenye kumhubiri Yesu Kristo sehemu zile zilizokuwa hazijawahi kusikia neno hili au habari hii njema ya uzima kupitia jina hili kubwa lipitalo majina yote. Wakiwa nchini Kenya, wamishonari hawa wa AIM pamoja na majukumu yao ya msingi ya uinjilishaji walishughulika pia na kuimarisha huduma za kijamii kwa kufungua chuo cha kufundisha viongozi wa kanisa cha Scott University Machakos. Wakaanzisha pia kituo cha redio ya kijamii eneo la Bonde la Ufa pale Kijabe. Kutoka Kenya basi, wamisionari hawa wakaamua kupanua shughuli zao hadi nchi jirani upande wa magharibi, miaka ile ikijulikana kama German East Africa na baadaye Tanganyika mnamo mwaka 1909. Kijiji cha Nassa kinapitiwa na barabara kuu itokayo nchini Kenya kuingia Tanzania katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza pembezoni mwa Ziwa Victoria. Hali ya hewa ya eneo hili la Nassa ni ya kuvutia sana. Bila shaka ni kutokana na upepo mwanana unaovuma kutoka Ziwa Victoria muda wote. Lakini pia kivutio kingine kwa eneo hili la Nassa ni kutokana na kupitiwa na barabara kuu inayotoka nchi jirani kuingia Tanzania. Bila shaka basi, hii ndio ilikuwa ni mojawapo ya sababu iliyowavutia wamishionari wengine wa shirika la kutoka Marekani lililojulikana kwa jina la Church Missionary Society kuweka makao yao mahali hapa. Pale neno la Mungu linapohubiriwa na shetani naye huwa hachezi mbali na eneo hilo. Ndivyo navyoweza kusema kwamba kunako mwaka 1909 wamishionari hawa wa CMS baada ya kuwa wameshaanzisha huduma yao katika hilo eneo la Nassa, ikatokezea mmoja wao basi akawa ameanguka kwa kuivunja amri ya 7 kati ya zile amri 10 za Mungu tulizopewa walimwengu kupitia nabii wake Musa. Kwa maana nyingine rahisi ni kwamba misionari yule akazini na mmoja wa waumini wake. Basi baada ya kitendo hicho kukaibuka uhasama na mtafaruku mkubwa kweli kweli. Kupitia mtafaruku huu, wanakijiji walijiapiza kumsaka na kumuua yule mtumishi aliyekuwa ametenda tendo hilo la zinaa na binti yao. Na ndipo hapo wamishonari hawa wakaona kwamba eneo hilo limeshakuwa si rafiki tena kwao kuweza kukalika. Ndipo mtumishi wa Mungu kutoka AIM pale Nairobi, Bwana Emil Sioka, alipozipata habari hizi kutoka pale Nassa, akaamua kufunga safari mpaka pale na kuwa na mazungumzo na wamishonari hawa wa CMS na kujadili mustakabali wa kazi ya Bwana katika eneo hilo. Makubaliano yakafikiwa kwa watumishi wa AIM kuiendeleza huduma iliyokuwa imeanzishwa mahali pale na hawa wamishonari wa CMS Nao CMS wakaondoka zao Marekani. Kila penye heri hapakosi changamoto. Kwa misionari hawa wapya wa AIM, changamoto kubwa iliyowakabili pale ni kwamba watangulizi wao CMS walikuwa wakiruhusu matumizi ya kilevi, pombe, kinyume na hawa wamisionari wa AIM, wao pombe kwao walikuwa hawaruhusu. Kwa hali hiyo vikaanza kujitokeza vikwazo kutoka kwa wenyeji wao, kwamba kwa lugha ya Kisukuma wakawa wakisema, abena bahangi biza balitulemeji ya minzi gantemi tuladuje kineruru bena abana bobia. Walimaanisha kwamba hawa wamishonari wapya waliokuja wamewaletea shida nyingine, kwa sababu wanawazuia kutumia kilevi ambayo kwao wao ni maji ya mfalme. Hata hivyo, kwa neema ya Mungu, mtumishi Sioka aliweza kuliondoa hilo tatizo la waamini kutumia kilevi. Waumini waliokuwa wameachwa na CMS pamoja na hawa wa AIM wakaanza kuitenda kazi ya Bwana kwa pamoja, na kutoka hapo wakaieneza hadi kufika mjini Mwanza. Mjini Mwanza kazi ya AIM ilitangulizwa pale mnamo mwaka 1912 na mchungaji Jonathan Malongo ambaye yeye alikuwa mtumishi wa Mungu kupitia CMS, na aliweka kanisa lake kwanza pale Nyanhalaga Jaloya. Mahali hapo ni kwenye mlima wa Bugando. Baadaye mtumishi wa Mungu Sioka alienda serikalini, wakati huo serikali ya mkoloni Mjerumani. Bila shaka alitumia faida ya Mjerumani kwa serikali ya Ujerumani kuomba mahali hapo palipojengwa kanisa la Makongoro kwa sasa hivi kuwa aweze kuruhusiwa kuweka mahali pake pa makazi. Sioka akaruhusiwa kujenga mahali hapo kama jinsi alivyokuwa ameomba. Jengo la makazi binafsi ya Sioka alilolijenga ni lile lijulikanalo kama ofisi za Emmaus lililopo kanisani Makongoro, pamoja na vile vibanda vya pembeni ambavyo vilikuwa vinatumika kama nyumba za wageni. Baadaye mwaka 1930 Sioka kwa kushirikiana na Jonathan Malongo na mchungaji Thomas Yegela ambaye yeye alikuwa mhitimu wa chuo cha theolojia Kijima, wakaanzisha ujenzi wa kanisa la AICT Makongoro mahali lilipo sasa. Na kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba kazi mojawapo ya msingi ya hawa wamishonari wa AIM ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanawafundisha viongozi kati ya wazawa ili kwamba baadaye wao waje wafanye kazi ya kulieneza neno la Mungu mpaka sehemu ambazo ni za vijijini zaidi. Na AIM baada ya kuyasimika haya makanisa, uongozi huu wa wazawa sasa ukayatambulisha kama makanisa ya AIC kwa upande wa Kenya AICK, na Tanzania wakayaita AICT.
The Profile. The Profile. Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
Pamoja na kujishughulisha na kazi yao ya msingi ya kulieneza neno la Mungu, lakini wamishonari hawa pia walishughulika na kazi za kijamii ikiwemo pamoja na kuanzisha mashule, hospitali. Walianzisha Bible School pale Kijima ambayo baadaye ilikuja ikahamishiwa Katunguru. Huduma ya kuieneza Injili katika eneo hili la Mwanza ilizidi kushamili na hatimaye wamisionari hawa waliweza kuvuka hadi visiwa vya Ukerewe ambako wakaanzisha kanisa pamoja na hospitali iliyojulikana kama Kazirankanda. Wakati Sioka akitokea upande wa Kenya. Kunako mwaka 1910, mishonari mwingine aliyejulikana kwa jina la Zema, yeye alitoka Marekani na kuja kuweka kituo pale Kijima. Aliweka kituo chake pale Kijima na kuanzisha shule iliyofundisha elimu ya kawaida, lakini kwa kiasi kikubwa ilifundisha neno la Mungu na utumishi, na ndiyo iliyomtoa mchungaji Jonathan Malongo. Mwalimu katika shule hiyo ya Kijima alikuwa Candy Davis, huku mkuu wa chuo akiwa Heshi. Mke wa mchungaji Zema aliyejulikana kwa jina la Minad, yeye alikuwa muuguzi kitaaluma na ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa hospitali ya Kolandoto mnamo mwaka 1913 kwa kigezo cha kutibu wakoma waliokuwa wengi katika eneo hilo. Ndipo ulipofika wakati wa wazawa kushika hatamu za uongozi wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
The Profile. The Profile. Askofu mkuu wa kwanza wa Africa Inland Church Tanzania ni hayati Baba Jeremia Mahalu Kisura aliyezaliwa mwaka 1902 na kufariki mwaka 1984. Askofu Kisura alimwamini Yesu Kristo mwaka 1920 mwezi Agosti tarehe 20 akiwa maeneo ya Kijima na kubatizwa na mchungaji Zema kule Kijima Nela. Hata hivyo, safari ya maisha ya Baba Askofu Kisura haikuwa mteremko moja kwa moja. Kuna wakati mawimbi yaliweza kumpiga, akapumzika kwanza kazi ya utumishi, hatimaye alirejea tena na kanisa likampokea baada ya kuona juhudi zake za kulieneza neno la Mungu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo akaweza kuendelea tena na kazi yake kanisani. Baba Askofu Kisura aliweza kufungua makanisa mengi sehemu mbalimbali za maeneo ya Mwanza na visiwani Ukerewe. Baada ya kuzunguka sehemu mbalimbali huku akifungua makanisa, Askofu Kisura kunako Septemba 25 mwaka 1965 basi aliteuliwa kuwa kiongozi mkuu wa kwanza wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Na baada ya hapo akahamia makao makuu ya kanisa hilo yaliyopo AICT Makongoro Mwanza. Chuo cha Biblia cha Majahida ni mojawapo ya kazi zinazotajwa kuanzishwa kunako utendaji kazi wa Askofu Mahalu. Chuo cha Majahida kilianzishwa mwaka 1967. Katika siku za uongozi wa Askofu Mahalu alisaidiwa na mchungaji Merrick Mayala Mitinje aliyeteuliwa na sinodi mnamo mwaka 1963 kuwa makamu wa askofu. Hayati mchungaji Merrick Mayala Mitinje alizaliwa mnamo mwaka 1906 wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Alipofikisha umri wa miaka 20 hapo mwaka 1926 akamwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Hayati Mitinje alijiunga na vyuo vya Biblia vya Kijima kisha Katunguru mwaka 1933 kabla ya kuendelea na kazi za kuinjilisha makanisa mbalimbali likiwemo kanisa la Dindiliani Kahangara Magu na kisha kurudi Katunguru Bible kufundisha. Alifundisha Katunguru Bible School tokea mwaka 1973 hadi mwaka 1976 wakati mauti yalipomkuta. Kabla mauti haujamfika, mchungaji Merrick Mitinje aliyekuwa Msaidizi wa askofu, sinodi ilimchagua mchungaji Thomas Lukago Yegela kushika nafasi ya makamu askofu hadi mwaka 1973. Mchungaji Meriki Mayala Mitinje aliitwa na Bwana akiwa usingizini jioni ya Julai 26 mwaka 1976 katika hospitali ya Sengerema mkoani Mwanza akiwa na umri wa miaka 70. Aliacha nyuma mjane Mama Elizabeth Nduta na watoto 10. Miongoni mwa watoto hao akiwemo Benjamin Mayala Mitinje, kumtaja mmoja wao, aliyeoa Elizabeth binti ya Mzee Marko Mashimba NG'HUMBA wa Kahangara Magu. Hadi The Profile ikienda hewani, wawili hao nao walishaitwa na Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
Aidha, kanisa la African Inland Church Tanzania Makongoro lilichangia katika kuwatoa viongozi wa madhehebu mengine akiwemo Mzee Moses Kulola aliyekwenda kuwa baba askofu kiongozi na mwanzilishi wa madhehebu ya Kipentekoste nchini Tanzania. Mtumishi mwingine zao la AIC Tanzania aliyekwenda kufanyika baraka kwa madhehebu mengine ni hayati Mzee Mariko Mashimba NG'HUMBA ambaye alihitimu mafunzo ya uinjilisti katika chuo cha Biblia cha Katunguru Sengerema na kutumika kuinjilisha kwenye makanisa kadhaa ya AICT yakiwemo Kijuka, Ndofwe, Butimba. Na baada ya kuhudumu miaka kadhaa ya uinjilisti katika AICT, alipokea ombi kutoka kanisa la Methodist akawaitika. Methodist walimpeleka katika chuo cha uchungaji mjini Nairobi, Kenya, na kutoka huko alianzisha kanisa la Methodist Kahangara akiwa mchungaji kiongozi na kusimamia ujenzi wa kanisa mahali hapo. Hata hivyo, hadi mauti yanamfika mchungaji Mariko NG'HUMBA alikuwa amerejea katika ushirika wa AIC Dindiliani Kahangara Magu. AICT ni mshirika wa makanisa yaliyo chini ya CCT, Christian Council of Tanzania, ambao ni umoja wa makanisa ya Kikristo nchini Tanzania. Katika mfumo wa uongozi ule wa awali, wakati shirika la AIM linaingia hapa nchini kwa malengo ya kuieneza Injili mpaka sehemu zilizo pembezoni, kwa kiasi fulani ukuaji wa kanisa haukuwa wa kasi sana. Kama kuna jambo la kujivunia kwa kanisa la Africa Inland Church ni kule kuanzishwa kwa kwaya mbili mashuhuri katika ukanda wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. AIC Mwanza Town Choir ilianzishwa mwaka 1958 na ikafuatiwa na kuanzishwa kwa kwaya ya AIC Makongoro iliyoanzishwa mwaka 1962. Kuanzishwa kwa kwaya hizi mbili ambazo zilikuwa zinapewa fursa ya kurekodi nyimbo zake katika studio za Biblia Husema Kijabe kulisaidia sana kulitangaza kanisa hili si tu Tanganyika, si tu Tanzania, bali pia katika ulimwengu mzima. Kwaya hizi ziliweza kupata mialiko sehemu mbalimbali nje na ndani ya nchi kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu. Na ndivyo hapo Africa Inland Church ikawa imevuma, lakini ni kwa msaada wa hizi kwaya mbili. Ndipo baadaye sinodi kuu ya kanisa ikaketi mnamo mwaka 1993 na kuamua kanisa lijiendeshe kwa uongozi wa dayosisi badala ya kuongozwa kwa mfumo wa serikali ya kanisa inayoketi makao makuu na kuongoza na kutoa maelekezo hadi chini. Hata hivyo, maboresho hayo hayakuiondoa nafasi ya askofu mkuu wa kanisa la AICT Tanzania. Mara baada ya kifo cha aliyekuwa askofu wa kwanza wa Africa Inland Church Tanzania, hayati Askofu Jeremia Mahalu Kisula, kanisa nalo likawa limeanza kuthamini vijana wake waliokuwa na elimu nzuri. Nafasi hiyo ilichukuliwa na Mchungaji Methusela Paulo Nyagwaswa aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Dar es Salaam. Baba Askofu Methusela Paulo Nyagwaswa akajikuta anaipata nafasi hiyo ya kuwa askofu wa pili wa AICT mwaka 1985 hadi mwaka 1994. Baba Askofu Methusela Nyagwaswa ndiye aliyehitimisha ule mfumo wa awali ambapo kanisa liliongozwa kutokea makao makuu yaliyoko AICT Makongoro Mwanza. Na ndipo pale sasa kunako mwaka 1992 tarehe 25 ya mwezi wa 8, Sinodi Kuu ya AICT ndipo ilipokutana kwenye kanisa la Africa Inland Church Makongoro Mwanza na kuridhia kuanzishwa kwa mfumo wa diocese nyingi katika kanisa la AICT. Kutokana na uamuzi huo, Diocese ya Mwanza ikawa miongoni mwa diocese 4 za kwanza katika AICT. Zingine ni Geita, Mara na Ukerewe pamoja na Shinyanga. Hadi sasa Diocese ya Mwanza imekuwa na awamu 4 za uongozi wa maaskofu. Na hapo uongozi wa Baba Askofu Methusela Nyagwaswa ulikoma na akachaguliwa kuwa askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Pwani kuanzia mwaka 1993 mpaka mwaka 1997. Dayosisi ya Mwanza ilizinduliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 1993. Siku hiyo Askofu Samuel Masingili Magesa, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, aliwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa kwanza kuiongoza Dayosisi ya Mwanza. Msisitizo mkuu katika utumishi wake ulikuwa ni kuinua moyo wa ushirikiano, kutiana mioyo na kusaidiana katika kufanya kazi ya Bwana chini ya mstari wa Biblia kutoka Isaya sura ya 41 mstari wa 6 hadi wa 7. Na kauli mbiu ya askofu huyu ililenga kupambana na hali duni ya nyumba za kuabudia na za kuishi watumishi wa Mungu. Ujumbe ambao ulizaa matunda, kwa kweli ulizaa matunda makubwa kwa Dayosisi ya Mwanza hadi leo. Marehemu Askofu Magesa katika uhai wake na utumishi wake alifanikiwa kufungua vyalo 9, pastoreti 57 na kanisa za mtaa 325. Lakini hebu tujaribu basi kuchukua muda ili kumfahamu mtu huyu Samuel Masingili Magesa alitokea wapi. Mtumishi wa Mungu Samuel Masingili Magesa, baada ya kuhitimu elimu yake ya middle school, alikwenda chuo cha walimu cha Katoke, na mara baada ya kuhitimu elimu yake ya ualimu alirudi kufundisha middle school ya Kitengule kule Bunda. Ni hapo alipokuwa mwalimu Bunda. Baada ya muda tena akarudi kufundisha katika hicho chuo cha walimu cha Katoke, mahali ambako alijifunzia walimu. Bwana Magesa alikuwa na akili nzuri sana ya kufundishika, na hivyo Baba Askofu Yeremia Mahalu Kisura akawa amemuomba akamrejesha mjini Mwanza kulipokuwa na kitengo cha literature. Kitengo hiki cha literature kilikuwa kinamilikiwa na kanisa kwa ajili ya malengo ya kuchapisha machapisho yote ya kanisa. Kitengo hiki kiko pale Bwiru na kinajumuisha Inland Press pamoja na Inland Publishers. Basi Bwana Magesa akawa ndiye mkurugenzi wa kitengo hicho. Baada ya kuwa pale Bwiru, kanisa lilimpeleka Magesa Marekani kwa ajili ya elimu zaidi, na alipokuwa kule Marekani Bwana Magesa akaweza kuongeza elimu yote. Sasa licha ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwa kiwango cha elimu yake ya kawaida alikuwa ni ya middle school, lakini baada ya kufika Marekani alijiendeleza zaidi pamoja na masomo ya dini, lakini na masomo mengine ya elimu akawa amejiongezea kule kule. Baada ya masomo yake ya kule Marekani, Magesa akarejea nyumbani, akaendelea pale pale katika kitengo cha literature. Kudumu kwake kwa muda mrefu pale Bwiru, kanisa likawa limemteua kuwa mchungaji. Kwa hiyo Magesa aliupata uchungaji si kwa ajili ya kupita katika vyuo vya Biblia, lakini alikuwa ni mchungaji huru kwa namna hiyo. Na hata ilipofika kipindi sasa cha kuingia katika mfumo wa diocese, Magesa aliomba kati ya wachungaji wanne waliokuwa wametia nia kuwania nafasi hiyo ya zilizokusudiwa kuwa diocese tangulizi za kanisa la AIC Tanzania, ambapo watiania wenzake walikuwa ni mchungaji Nkola, mchungaji Kitula na mchungaji Zakayo Majige. Tuseme kilichofanyika ni kama wachungaji hawa wanne kila mmoja aliweza kujichagua mwenyewe, na baada ya kubaini kwamba kila mmoja wa wachungaji hawa alikuwa shauku yake zaidi ameilenga kwa diocese ya Mwanza, ikabidi mchakato wa uchaguzi ubadilike ghafla na kufanyika kama ifuatavyo, kupitia mchakato wa aina yake ambao ulibuniwa pale pale, kwamba majina manne ya diocese yaliandikwa kwenye vijikaratasi, kila kimoja kikiwa na jina la diocese husika. Mathalan, kimoja kiliandikwa Shinyanga, kingine kikaandikwa Mara na Ukerewe, kingine kikaandikwa Mwanza na kingine pia kikaandikwa Geita. Na kupitia mchakato huo sasa alitakiwa kila mtiania kusogelea kwenye kisanduku ambacho kilikuwa na hayo majina ya diocese na kuokota kikaratasi kimoja. Hiyo kilichotokezea ni kwamba mchungaji Nkola alijinyakulia kikaratasi kilichoandikwa jina la Shinyanga, mchungaji Kitula yeye akaokota kilichoandikwa Mara na Ukerewe, mchungaji Zakayo Majige akaokota cha jina la Geita, na huku mchungaji Samuel Masingili Magesa akajinyakulia chenye jina la Diocese ya Mwanza. Na kwa hivyo unaweza kuona ni kama walikuwa wameshajichagua wenyewe, na kilichosalia sasa kwa sinodi ilikuwa ni kumbariki kila mchungaji kwa kadiri ya chaguo lake alivyojichagulia.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
Kama ilivyo ada kwamba maisha ya mtu hupangwa na Mungu mwenyewe, na kwamba Kila nafsi itaionja mauti. Vivyo hivyo maisha ya Askofu Samuel Masengeli Magesa yalipofika ukomo wake kunako mwaka 2000, alifariki dunia na kuzikwa hapo hapo kanisani Makongoro, kama alivyozikwa aliyekuwa baba askofu wa kwanza wa AIC Tanzania, Baba Askofu Jeremia Mahalu Kisura, ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa la AICT kuzikwa kanisani. Jina la Bwana lihimidiwe.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
Awamu ya pili katika Dayosisi ya Mwanza ilianza pale sinodi kuu ya uchaguzi wa AICT ilipomchagua Mchungaji Daniel Daudi Nungwana kuwa askofu wa Dayosisi ya Mwanza mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2000, na akasimikwa rasmi kuwa askofu wa dayosisi hiyo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2000. Wito mkuu na mzigo aliokuwemo nao ndani ya nafsi yake ilikuwa ni kuhubiri Injili, kufungua na kupanda makanisa mengi zaidi. Na katika kipindi chake cha utumishi, Askofu Nungwana alifanikiwa kuviongeza vyalo kutoka 9 vilivyoachwa na mtangulizi wake hadi 23, pastoreti kutoka 57 hadi 102, na makanisa ya mtaa kutoka 325 hadi 504.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
The Profile. The Profile. Mwandishi wa neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo. Kipindi kile Mungu alipoiumba dunia na vyote vijazavyo, kila tukio la uumbaji lilipokamilika, alipenda kusema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Basi kumbe Mungu ndiye mwalimu mkuu wa majira na nyakati. Vivyo hivyo, mihula ya uongozi kwa dayosisi za AICT ni miaka 4 kwa muhula, na mara askofu aliyeko madarakani anapotamatisha muhula wake, baraza kuu la sinodi ya uchaguzi huketi na kuweka uongozi mwingine katika nafasi ya askofu. Basi awamu ya tatu ya uongozi katika dayosisi ya Mwanza ambayo iliingia ofisini kunako mwaka 2014 hadi mwaka 2017, sinodi kuu ya uchaguzi ya AICT ilimchagua Mchungaji John Bunango Mditi kuwa askofu wa dayosisi hiyo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2014 na kumsimika rasmi kuwa askofu wa dayosisi hiyo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2014. Kama watangulizi wake wote walioingia ofisini, kila mmoja wao kwa kadiri ya maono aliyopewa na Mwenyezi Mungu amekuwa na wito Na mzigo wa kuitumikia jamii ya wana AICT. Na kwa upande wa Askofu John Bunango, wito na mzigo wake ilikuwa ni kujenga uchumi imara wa dayosisi hii ili kuiwezesha dayosisi kukabiliana na mahitaji ya watumishi wake na kuihudumia jamii. Kutokana na wito huo na msukumo huu wa mtumishi wa Mungu Askofu John Bunango Mditi, dayosisi ilifanikiwa kupata eneo la ekari 15 huko Ngeleka Usagara na kulitumia eneo hilo kujenga kituo cha uwekezaji na ujasiriamali, kazi ambayo inaendelea hadi sasa. Na hivyo ndivyo muhula wa Askofu John Bunango Mditi ulivyotamatika. Askofu John Bunango Mditi kwa hakika alilitendea kanisa kazi iliyotukuka.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
The Profile. The Profile. Kutamatika kwa uongozi wa awamu nyingine ndio mwanzo wa awamu mpya. Dayosisi ya Mwanza ikaingia katika awamu ya 4. Sinodi Kuu ya Uchaguzi ya AICT katika awamu hii ya 4 ilimchagua Mchungaji Filipo Mafuja Magwano kuwa askofu wa dayosisi hii tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na ilipofika tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu 2018, Dayosisi ya Mwanza ikaanza rasmi awamu ya 4 chini ya Askofu Mafuja. Katika kipindi hiki cha karibu miaka 4 tangu Askofu Mafuja aingie ofisini, Dayosisi ya Mwanza imeshuhudia maendeleo mengi ambayo kiongozi huyu wa Mungu ameweza kuyatenda ndani ya dayosisi hii. Na kwa kweli kanisa lote la AICT na Dayosisi ya Mwanza wameonyesha imani kubwa kwa mtumishi wa Mungu huyu. Na hadi sasa ameendeleza zile kazi za awali zilizokuwa zimeanzishwa na maaskofu watangulizi wake wa awamu zote tatu, na pia kuchipusha kazi zingine mpya zitakazolenga kutekeleza kwa vitendo utume mkuu na kumhudumia mwanadamu kikamilifu kwa maendeleo ya kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Hadi sasa Askofu Philip Mafuja Magwano akiwa na miaka 3 ofisini ameshafungua makanisa mapya 21 na kufungua loko chachi 10 mpya. Aidha, kule Nyakato maeneo ya Malimbe, Askofu Mafuja amefungua tawi la chuo cha Biblia, akaboresha mabweni ya chuo, akanunua magodoro na kuhakikisha umeme unawaka chuoni hapo. Na tukiendelea kusalia hapo hapo Malimbe, Askofu Mafuja ameiboresha miradi ya maendeleo ambayo kanisa limewekeza mahali hapo, mfano ufugaji wa nyuki, ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, na vile vile amejikita katika kilimo cha alizeti ambacho miaka ya nyuma hakikuwa maarufu katika ukanda huu wa Ziwa. Bila shaka ungesikia kitu ushirika unaitwa Anamed, Ungeshtuka na kushangaa kuwa ni ushirika gani tena huu? Lakini kiukweli ushirika huu unaamini katika misingi ya kiroho kuhusu tiba ya dawa za miti na mimea kutibu maradhi yanayowatatiza viumbe wa Mungu. Ushirika huu hujikita katika falsafa ya kwamba miongoni mwa miti Mwenyezi Mungu aliyotuwekea hapa duniani ipo kwa matumizi mbalimbali ya binadamu, ikiwemo miti na mimea ambayo ama kwa mizizi yake ama kwa majani au magamba yake hufanyika dawa tiba ya maradhi mbalimbali. Hivyo basi, Anamed ni ushirika wa wanaojishughulisha na utafiti kupitia maarifa asili Mungu aliyotujalia waja wake. Basi Askofu Mafuja anajitahidi kupanua huduma hii kwa kupata washirika wenza wanaojishughulisha na masuala ya tiba za asili. Hali kadhalika, katika uongozi wake Askofu Mafuja amejitahidi kuongeza vituo vya huduma ya mtoto ujulikanao kama Compassion. Na katika kuendeleza miradi iliyoanzishwa na watangulizi wake, kuna ule mradi wa Ngeleka ulioko kule Usagara. Kwa hiyo Askofu Philip Mafuja anaendelea na upanuzi wa kituo cha mikutano na hadi sasa amekamilisha kumbi mbili. Ungeupasua moyo wa Askofu Mafuja na kuona ndani, basi bila shaka ungegundua kwamba maendeleo ya kanisa ni kipaumbele cha kwanza kwake askofu huyu. Hivyo hadi sasa yuko mbioni kukamilisha ununuzi wa gari jipya kwa matumizi ya kanisa. Na ili kuhakikisha mali za kanisa zinaendelea kusalia salama, hivi sasa yuko mbioni kukamilisha uzio wa kanisa makao makuu ya AICT Makongoro. Ama kwa hakika tungependa kumwelezea Askofu Mafuja kwa Kiswahili cha kisasa, tusinge sita kumpongeza kwamba hakika anaupiga mwingi na Mungu amjalie kuikamilisha miradi hii. Amen. Imeandaliwa na Musa Njosa wa dawati la MCC na ni mimi msimulizi wako Geoffrey Marco NG'HUMBA.
Enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mungu.
The Profile. The Profile.